Huenda Steven Kanumba angelikuwepo hai.
Nawaza kama Diamond Platnumz, Kanumba angekuwepo hai hadi leo hii, nina uhakika ya kwamba Bongo Movie ingekuwa mbali sana. Kanumba alikuwa kipenzi cha wote. Leo hii nina mengi ya kukujuza kuhusu almasi iliyopo chini ya udongo. Jina langu naitwa Ann, usisahau kusubscribe na kulike. Mungu akaipatia Tanzania zawadi ambayo haikudumu kwa muda. Je, wajua Steven Charles Kanumba ndiye aliyekuwa Mtanzania wa kwanza kutokea kwenye Nollywood Movies? Mnamo tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 1984 Shinyanga, Steven Charles Kanumba alizaliwa kama mtoto wa nje ya ndoa kwa mzee Charles Kanumba na Bi Flora. Kwa hiyo mzee Kanumba alikuwa shaoa. Kwa maana hiyo mamake Kanumba alikuwa ni mchepuko tu. Kwa mujibu wa kihistoria, jina Kanumba ambalo ni la Kisukuma linamaanisha mtu aliyeshindikana kulogwa. Akiwa chekechea, Kanumba alikuwa msumbufu kweli kweli. Alikuwa mtundu kiasi ambacho mamake alichukia, lakini atafanyeje? Ndio mtoto wake hivyo. Akiwa shule ya msingi, alipenda sana kuimba, kucheza na kuigiza, na ndipo kipaji chake cha kuigiza kilionekana tangu akiwa mtoto akiwa huko shuleni. Mama yake Flora alikuwa ni mwigizaji tangia akiwa binti, hivyo Kanumba akarithi kipaji kile kutoka kwa mama yake. Kesho ya mtu ni siri, ndugu yangu. Akiwa mdogo, Kanumba ashawahi kumwambia mama yake, "Mama, siku moja nitakuwa mwigizaji maarufu sana." Lakini mama yake akaona hizo ni ndoto za utoto tu au ni mambo ya utoto. Baada ya miaka mingi kupita, mnapo mwaka wa 2002 ndio mwaka ambao Watanzania wakaanza kulisikia jina Kanumba kupitia kundi la Kaole. Mwaka wa 2006 ndio msanii huyo akatoboa nje ya mipaka ya Tanzania alivyotoa filamu ya Dar to Lagos. Kanumba aliwatoa wengi sana katika tasnia ya uigizaji kama vile Wema Sepetu, Pacho Mwamba, Jennifer, Patrick, Sofia na wengine wengi sana. Baada ya miaka mingi, msanii huyo akaanza kampuni ya Kanumba The Great, huku uwezo wake ukawavutia mabosi na makampuni mbalimbali ikiwemo Star Times na makampuni mengine. Pengine ni kurudisha nyuma kiasi, enzi alizokuwa kwenye kundi la Kaole. Moyo wa Kanumba aliwekeza kwa binti mmoja kwa jina Elizabeth Michael almaarufu Lulu, aliyekuwa na Kanumba tangia wakati alipokuwa katika kundi la Kaole. Wawili hao walipendana na kuanzia mahusiano. Miaka ikasonga mpaka mwaka wa 2012, huku Elizabeth akiwa chanzo cha kifo cha Kanumba japo hakukusudia. Chanzo hicho kilikuwa ni wivu kimapenzi, huku mmoja akikimbia huku mwingine akirusha ngumi. Sasa kwa bahati mbaya, Steven Charles akaanguka na hakuamka tena. Baada ya kuhakikisha kwamba ni kweli Kanumba tulikuwa hatupo naye tena, mimi kwa upande wangu nilitoa chozi kwa sababu ni mmoja kati ya wasanii niliyempenda zaidi, huku watu zaidi ya 50,000 wakihudhuria msiba wake, wengine wakizimia mara kadhaa, akiwemo mama yake. Kipenzi cha watoto alitangulia bila mtoto yeyote yule. Huku umbea ukasambaa Tanzania yote ya kuwa Kanumba alikuwa ni Freemason. Ndugu yangu, siku zote ukipata umaarufu au ukipata pesa utaambiwa wewe ni Freemason au umemtoa mtu fulani kafara ili tu ufanikiwe na upate pesa hizo ulizonazo. Sikatai kwamba ufreemason haupo, ila la hasha, ukisema kwamba Kanumba alikuwa Freemason lazima uwe na ithibati au jiunge na wewe uwe na pesa, sisi tutakufurahia na kukushabikia. Kanumba milele na milele, tutamkumbuka kama shujaa wa Bongo Movie hata iweje. Sisi ni wapitaji tu katika ulimwengu huu. Leo hii ni wazima, lakini uhai wetu ni kama ukungu tu. Asubuhi upo, Lakini mchana umepotea. Asante sana Kanumba, na pumzika kwa amani. Sasa niambie, ni filamu gani ya Kanumba ulioipenda zaidi? Usisahau kubonyeza kitufe hapo cha kusubscribe na iwapo ulimpenda Kanumba.
Binadamu ndio wafanye binadamu wenzao waonekane